Chinua Achebe in Things Fall Apart says, a wise man standing on the ground will see further than an idiot on top of a tree. Na tukaona mbali. Baadaye Mheshimiwa Raila amekuja kwa broad-based government. Sasa nataka kuuliza nyinyi wananchi wa Kitui. Ambia rafiki yangu Kalonzo, Weta ako huko kwa serikali. Raila ako kwa serikali. Amebaki nje peke yake. Now, being soothed by people who are spewing hatred, spewing poison, spewing tribalism, and doing all sorts of unacceptable things. Kalonzo, you are not of that character. Leave them alone. Come, we work together. Because they have nothing to offer. Yule yule alimwambia wewe kura zako hazitoshi kwa mkono, sasa anasema you are my cousin, come I embrace you. Hiyo unafiki tunaiona. And I'm sure you can see right through them. Sasa tunawaomba wananchi. Hii kutembea, juzi nilikuwa kule Migwani. Leo nimekuwa Chuso. Leo niko hapa. Kukumbushana as Kenyans that we have a duty we owe to each other. Kwamba wewe mama na wewe kijana ni Mkenya na haki kama mimi, kama mtu mwingine. Na kile kilichoko na mimi lazima tusaidiane. Leo wewe mama ukiwa na soko hapa na uko na stock ya shilingi 10,000, baada ya ile harambee ukipata 10,000 ingine, your stock will go up by 100%. Na hiyo ikipanda, maisha yako pia inaendelea kubadilika. Mkiona kuna mtu alianzisha kuuza kuku, siku hizi kwa dunia mzima inaitwa Kentucky Fried Chicken, KFC. Iko Nairobi kila mahali. Huyo mtu alifutwa kazi kwa majeshi, akahangaika juu afanye nini, akaanza kupika kuku kwa kitchen ya bibi yake na kupeleka soko kuuza. Watu wakaipenda, akafanya franchise. Sasa ukienda kila mahali dunia, KFC iko. The sky is the limit, no human is limited. No human is limited. Viongozi wa leo, viongozi wa kesho, wa kesho kutwa, kazi yetu ni kuboresha maisha ya wananchi. Kwa hivyo leo sitaki kusema maneno mingi. Hapa Kitui ni nyumbani. Niko na marafiki, kwa kijana mmoja hapa anaitwa Boni Musambi. Huyu mtoto huyu mimi ndio nimemlea. Mimi nilimpeleka kufanya kazi katika KBC huyu kijana. Akaanzisha kipindi kinaitwa Zinga la Asubuhi. Na mimi nikakuwa patron. Kila saa 12 alikuwa ananipigia simu, patron uko wapi? Tukamuinua, tukamuinua, sasa amepanda.